Yao ambayo hiyo taarifa ni muhtasari tu wa taarifa yao kubwa ambayo nafikiri baadaye watachapisha. Ile taarifa fupi ya IMF imeelezea mwenendo wa uchumi kama ambavyo nimesema, na imezungumzia ukuaji wa uchumi na matarajio yake. Kimsingi wao wamesema uchumi wetu umekuwa ukifanya vizuri kwa miaka ya hivi karibuni, ambapo na sisi hapa Tanzania tumekuwa tunaona hivyo. Wakasema ukuaji wa uchumi wa Tanzania kwa mwaka 2019 utakuwa kama asilimia 6. Sisi takwimu zetu za hivi karibuni ambazo za kota tatu, kota ya kwanza ya mwaka 2019 inaishia Machi, ya pili inaishia Juni na ya tatu inaishia Septemba. Kwa wastani ukuaji wa uchumi ulikuwa ni asilimia 6.9, na tulikuwa tunatarajia, sisi tunatarajia kwamba hata ile kota ya nne ambayo sasa itakuwa inafunga mwaka utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo sisi bado tunafikiri kwamba ukuaji wa uchumi wetu utakuwa kwenye asilimia 7 hivi, na kwa siku za baadaye tunakubaliana na IMF kwamba kama tukienda na utaratibu na nguvu kama hii, ukuaji wetu wa uchumi utakuwa kwa kasi zaidi. Sisi tunafikiri kwamba ukuaji wa uchumi utakuwa ni zaidi ya asilimia 7 kwa siku za karibuni na siku za muda wa kati. Kutokana na uwekezaji ambao unafanyika hasa na serikali kwenye miundombinu ambayo ni miundombinu hii ndio wezeshi kwa ajili ya sekta binafsi na watu wote kwa ajili ya kujishughulisha na shughuli za uchumi. Unazungumzia umeme na kimsingi ili kuweza kuharakisha maendeleo unahitaji nishati ya umeme. Ili kuweza kuharakisha maendeleo unahitaji kuboresha miundombinu yako kama reli na barabara. Ili kuweza kuharakisha maendeleo inabidi uwekeze kwenye elimu, uwekeze kwenye afya na maeneo mengine ambayo ni ya msingi. Ripoti ile vile vile imezungumzia maeneo kama ya mfumuko wa bei, na kwa kweli wameridhika kwamba mfumuko wa bei umekuwa ni mdogo, na mwaka jana wastani ulikuwa ni asilimia 3.5, na mwezi Januari tulikuwa na ukuaji wa asilimia mfumuko wa bei wa asilimia 3.7. Tunatarajia kwamba mfumuko wa bei utaendelea kuwa mdogo, na hata IMF wenyewe wamesema kabisa kwamba mfumuko wa bei utaendelea kuwa mdogo chini ya malengo yetu ya muda wa kati ya asilimia 5. Ripoti hiyo vile vile imezungumzia sekta ya nje ya Tanzania, kwa sababu Tanzania inafanya biashara na nchi zingine. Wameridhika na mwenendo wa sekta yetu ya mauzo nchi za nje. Kwa mfano wamezungumzia, wamesema kabisa kwamba mauzo nchi za nje yameendelea kuwa mazuri kwa maana ya exports. Wamezungumzia vile vile akiba ya fedha za kigeni kwamba imeendelea kuwa ya kutosha. Na wamesema kabisa kwamba iko kwenye karibia miezi 5, inatosha kuagiza kama miezi 5 ya bidhaa na huduma kutoka nje. Na sisi takwimu zetu hata za hivi karibuni zinaonyesha kabisa kwamba mwenendo huu umekuwa ni mzuri, na sasa hivi tunaweza kuagiza zaidi ya miezi 6. Unaweza kuagiza bidhaa na huduma kutoka nje kwa miezi 6. Ripoti hiyo vile vile imezungumzia maeneo ya sekta ya fedha, na kimsingi wameridhika na mwenendo wa sekta ya fedha na vile vile na kutoa mapendekezo fulani fulani hivi ambayo kimsingi na sisi tulikuwa tumeshajipanga kuweza kuyafanyia na tumekuwa tukiyafanya. Wamezungumzia mwenendo wa matumizi na mapato ya serikali.
Na wameridhika, na kwa kweli wamesema kabisa kwamba mwenendo wa matumizi na mapato ya serikali umekuwa ni mzuri, na kwa upande wa mapato wamesema juhudi ziendelee kufanyika, ambacho ni kitu kizuri, na sisi wenyewe tumekuwa tumeweka mikakati yetu ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaboresha mapato. Ripoti ile vile vile imezungumzia sekta kama za afya, imeridhika na mwenendo wa uwekezaji kwenye sekta ya afya, lakini wametoa mapendekezo kwamba juhudi hizo lazima ziendelee kufanyika. Wamezungumzia kwenye elimu ambako unaona kwamba kwa siku za karibuni, miaka ya karibuni, tumefanya uwekezaji mkubwa kwenye elimu ya kuboresha madarasa, kuboresha vitendea kazi, kuongeza walimu, lakini bado wao wenyewe wamesema kwamba juhudi hizi ziendelee kufanyika. Kwenye huduma za maji, kote huko wamegusa maeneo yote yale ambayo yanagusa binadamu, mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo kimsingi ile ni muhtasari wa ile ripoti, na itakapotoka sasa ripoti nzima, na sisi kama nchi ndio tutaiangalia na kuweza kufanya uchambuzi yale maeneo ambayo tutaona kwamba ni kweli yanatakiwa kuwekewa mkazo, basi sisi kama nchi tutajielekeza kwenye maeneo hayo.
Na swali kwenye upande wa mfumuko wa bei. Umesema mfumuko wa bei umeendelea kuwa mdogo, lakini mwananchi wa kawaida anaona nyanya zinapanda bei, anaona vitu vinapanda bei. Unalizungumziaje?
Sasa mfumuko wa bei ni kasi ya ongezeko la bei. Kwa hiyo tunaposema kwamba mfumuko wa bei umepungua, ina maana kasi ya ongezeko la bei ndiyo linakuwa limepungua, sio kwamba bei zimepungua, bei za bidhaa au huduma imepungua. Kwa hiyo kupungua kwa mfumuko wa bei maana yake ni kwamba kasi ya ongezeko la bei ndiyo imekuwa imepungua. Sasa katika mfumuko wa bei, labda nisisitize tu kwamba katika mfumuko wa bei kuna bidhaa na huduma mbalimbali. Kuna bidhaa ambazo zinaweza, wakati unapima ile mfumuko wa bei kutoka kipindi kimoja hadi kingine, kuna bidhaa ambazo bei huwa zinaongezeka, kuna bidhaa ambazo bei huwa zinapungua, kuna bidhaa na huduma ambazo bei huwa zinaongezeka. Kwa hiyo sisi tunachukulia kwa wastani kwamba mwenendo wa hizi bidhaa na huduma, mwenendo wa bei wa bidhaa na huduma ukoje. Kwa hiyo kupungua kwa kasi ya mfumuko wa bei ni nafuu kwa maisha ya mwananchi. Na vile vile hatuangalii tu kupungua kwa kasi ya mfumuko wa bei, tunaangalia vile vile mwenendo wake inabidi uwe imara kwa maana ya stability. Kwa hiyo ikiwa imara kwa maana ya stability na ikiwa mdogo, unawezesha sasa wafanyabiashara, wawekezaji waweze kuplani shughuli zao za uwekezaji vizuri. Kwa mwananchi ina maana kwamba hata wewe kipato chako kidogo inakushawishi kuweka akiba. Maana kama mfumuko wa bei ukiwa unaongezeka kwa kasi, inakuwa inapunguza uwezo wa pesa zako kununua bidhaa na huduma.